Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Diana Mwakalonge, natoka kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kitengo cha dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum kilichoanzishwa ndani ya jeshi la polisi ili kushughulikia makosa yote dhidi ya ukatili. Niende moja kwa moja, kuna baba pale ameongea wa Milanda, ameongea baba kwa uchungu. Mimi ni mwanamke, kina mama mpo, ili tulikubali na tujirekebishe. Kina mama wengi, watoto tukisha kuwa, mmekuwa na tabia ya kuwa watoto kuwabeba kuwa upande wenu ili wamchukie baba, kitendo ambacho sio sahihi. Bila baba mimi ningekuwepo? Bila baba watoto ungepata? Basi ugomvi wenu msipende kurithisha watoto. Kina mama, kina baba wengi wanajinyonga kwa sababu hiyo. Na ukianza kuangalia katika makosa, yani makosa yaliyotokea kujinyonga, kama ni mwanamke na kwa mwaka jana au mwaka huu alikuwepo bibi mmoja tu, wengine wote ni wanaume. Lakini kwa nini wanajinyonga? Chanzo ni sisi wanawake. Yaani tukubali tukatae, chanzo na mimi mwenyewe ni chanzo kwenye familia yangu, chanzo ni sisi wanawake. Kwa hiyo tunatakiwa tujirekebishe. Familia bila baba pia haipendezi, haipendezi kabisa. Mwisho wa siku utaanza kumnyemelea baba wa familia nyingine, kwa sababu wewe mwenyewe unakula unashiba, hutavumilia. Lakini kina baba na nyie ni jukumu lenu la kusema, msiendelee kunyamaza, mnatakiwa mseme. Na kinachosababisha mjinyonge hamsemi. Huyu mama leo ukigombana naye atawaambia rafiki zake hata watano, lakini baba unaendelea kukaa nalo moyoni, unaendelea kukaa nalo moyoni, mwisho wa siku unajitundika au unakunywa sumu. Kingine, kina baba mnakuja mnagawa ardhi. Kwani ugawe ardhi na mimi nijitafutie? Kinachotakiwa wewe mpe mtoto msingi akiwa bado mdogo. Kama unaweza kumsomesha basi msomeshe, ajue kutafuta cha kwake. Tusio na tabia kwamba umezaa watoto 10, kaeneo wako unataka kila mtoto mgawie, utabaki na nini? Eneo litaisha, afu nao wajukuu watakuja wapate nini? Basi naye mtoto ajue kutafuta cha kwake, mwambie hapa ni kwangu na wewe tafuta cha kwako. Kwa hiyo tusiendekeze zile mila za kugawa maeneo. Maeneo yanaisha, hata kandizi ka kukata unashindwa. Mwisho wa siku tena unaanza kulalamika kwamba sisi wazee tumetelekezwa, wakati ulikuwa na eneo kubwa ilikuwepo, ulikuwa na uwezo wa ndizi zako zikakutunza. Hata kama huwezi kufanya kazi, zile ndizi unauza unapata fedha, unatafuta mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo sisi wazee pia tujisimamie ili tuweze kuishi kwa raha, tusiwe tegemezi sana. Sawa, sisi watoto pia ni wajibu wetu sisi kuwatunza. Na ukiona mtoto hakutunzi, toa taarifa. Kama ulinitunza, kwa nini nisikutunze? Usiendelee kunyamaza, toa taarifa. Na pia kuna kitu kingine kimeongelewa sawa la ndoa. Kwanza kuna ndoa za utotoni, kina mama, kina baba. Tuache tabia pia za kuozesha watoto wakiwa wadogo au wakiwa bado wanafunzi, kwa sababu huna hela, umeahidiwa ng'ombe 5, unamwachisha mtoto shule unamuozesha, sio sawa. Mwache mtoto asome ili mwisho wa siku asije akakusumbua kwamba baba naomba eneo, baba naomba nyumba, ufe halisi. Hapana, ili aweze kujitegemea. Hata kama akienda shule hata apata ajira, lakini atakuwa na akili nyingine. Kitendo cha kumaliza kidato cha nne atakuwa na akili tofauti na mtu ambaye hajasoma shule kabisa. Sawa kina baba? Wito wangu leo kina baba, mtoe taarifa, msinyamaze. Sawa baba? Mtoe taarifa, msinyamaze. Kina mama pia na nyie mtoe taarifa. Najua na nyie pia mnanyanyasika, sio kwamba wote mnanyanyasika. Baba ananyanyasika na mama pia ananyanyasika. Lakini kwa sasa hivi kidogo kina baba wanaonekana wananyanyasika zaidi, na pia kwa sababu kina mama siku hizi tumejua kutafuta, kwa hiyo tunawanyanyasa sana kina baba. Tunaelewana kina baba? Kina mama tumeelewana? Basi mimi nisipoteze muda zaidi, naomba niishie hapa. Asanteni sana.